Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga na chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujachukua wasaa wa kubofya neno subscribe hapo chini, basi ni kuombe ufanye hivyo, bofya hilo neno kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya kimichezo. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambayo inatarajiwa kutimua vumbi tarehe 26 Februari siku ya Jumapili katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Mchezo tayari, michezo hii maandalizi yake yameweza kufika tamati, kwa maana siku ya kesho michezo hii itaenda kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali, mchezo ambao Watanzania wengi, washabiki wa soka na wapenzi wa klabu ya Yanga tayari wameangazia macho katika mchezo wao wa kesho dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao utaenda kupigwa katika uwanja wa Olympiacos nchini Mali, ambapo FC Bamako watakuwa wakimkaribisha Yanga katika mchezo wake watatu. Ikumbukwe Yanga mpaka sasa amecheza michezo mitatu ya kombe la shirikisho, ambapo mchezo wa kwanza ameweza kucheza dhidi ya US Monastir na kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi, huku mchezo wa pili akicheza na TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani na kuonesha makali yake kwa kumchakaza goli 3 kwa mtungi, kwa goli 3-1, huku TP Mazembe akitoka shingo chini. Tayari Yanga wameendelea na mazoezi magumu kuelekea na mchezo wao wa tatu wa kombe la shirikisho ambapo utaenda kupigwa nchini Mali majira ya saa 1 siku ya tarehe 26 Februari mwaka huu, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili safi kabisa, wanaiita Super Sunday mwendelezo. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga amezungumza na kusema kwamba Mali na amezungumza na kusema kwamba naifahamu Bamako ni timu nzuri yenye wachezaji wazoefu, sitegemei utakuwa mchezo rahisi kwao na kwetu pia. Naamini wachezaji wetu wako tayari kupambana kwa dakika 90 za kesho kuhakikisha wanatetea na kuendeleza ushindi wao kusudi wawe katika nafasi nzuri ya kuionja joto la robo finali ambalo wamekuwa wao wakilitamani, ukiachana na wachezaji kama benchi la ufundi. Lakini pia amezungumza kusema kwamba kitu kingine ambacho kinanifurahisha mimi kama kocha ambaye niko katika klabu ya Yanga, nimefurahia kuona Diarra ni kipa mzuri mwenye uzoefu mkubwa, amethibitisha ubora wake kuwa yeye kwenye kikosi chetu hapa Mali inatupa faida na kuwa na kiongozi mzuri kwenye safu yetu ya ulinzi, kwa maana wanakumbuka kazi ambayo aliweza kuifanya kipindi anashiriki katika ligi ya Mali na sasa yuko katika ligi ya Tanzania na tayari yuko katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tumekuwa tunapata nguvu na morali kuelekea uwepo wake yeye, namna gani anatuonesha ubora aliokuwepo nao. Lakini pia amezungumza Aziz Ki na kusema kwamba tunashukuru uongozi wa kwa kuweka maandalizi mazuri kuhakikisha timu yetu inafika salama na inafika vizuri. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa dakika 90 za kesho kuhakikisha tunatafuta ushindi kusudi tuendelee kuwa na nafasi nzuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho kutokana na sababu mbalimbali na huenda wasiwepo katika lineup, na amezungumza na kusema kwamba wachezaji wafuatao ni wale ambao watakuwa wamekosa katika kikosi cha Yanga katika mchezo wa kesho dhidi ya FC Bamako, ambapo mchezaji wa kwanza atakuwepo anakosa ni Bernard Morrison, mchezaji ambaye ameachwa Dar es Salaam kwa maana bado anaendelea kufanya mazoezi mepesi. Ikumbukwe aliweza kufanyia operation, kwa bado hajawa na recovery nzuri, hajawa na utimamu uliokamilika, kwa hiyo bado kikosi kimemwacha Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea tena kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa kusudi aweze kujiandaa vema na michezo mingine. Lakini pia wameweza kumwacha Msheli, golikipa wao namba 2 ambaye aliweza kupata tatizo la goti na sasa wamemchukua Metacha Mnata kwa mkopo kutoka Singida Big Stars kwa ajili ya kuziba pengo lake. Kwa hiyo na yeye kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Bamako hawezi kuwepo kwa maana ya tatizo aliyokuwa nalo. Lakini pia mchezo wa kesho ataenda kukosa Romarisa kwa maana majeraha aliyoyapata mchezo wake wa mwisho dhidi ya TP Mazembe yameendelea kuonesha ukamilifu wake na utimamu bado haujawa sawa sawa. Kwa hiyo huenda tukamuona naye akawa katika kikosi ambacho kitakuwepo nje. Lakini pia Bryson bado ataendelea kukosa nafasi katika mchezo wa kesho, kwa maana amezungumza na kusema kwamba uwezo wake pana namna ya kutafsiri falsafa ambayo wanategemea kesho wataenda nayo, basi inakuwa bado ni ngumu na inakuwa ni changamoto, kwa maana wanataka mchezaji ambaye ataweza kutafsiri falsafa haraka haraka ya kocha ambacho kitu gani anakihitaji na kuhakikisha wanapata nafasi chache, lakini hizo nafasi chache ziwe magoli ambayo yataenda kuwapa nafasi ya kuendelea na hatua nyingine kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga wanaendelea kuonesha ukubwa wao kwenye michuano hii, kwa maana wanasema wao wanahitaji kufika hatua ya mbele. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tutaenda kumkosa katika siku ya kesho ni pamoja Na Mauya naye huenda akawa nje ya kikosi cha First 11 ambacho kitaanza katika mchezo dhidi ya FC Bamako, ambapo amezungumza kocha kwamba Mauya ni mchezaji mzuri, lakini bado ameendelea kuwa mgumu kutafsiri falsafa ya mchezo wetu ambao tunahitaji kuenda nao kesho, kwa maana FC Bamako ni timu ambayo ina uzoefu na tunahitaji kupata magoli ya haraka kusudi tuendelee kuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo mchezaji kama Mauya atakosa kuweza kuwa katika kikosi chetu kwa sababu hawezi kutafsiri kile kitu ambacho tunakihitaji kwa muda sahihi na wakati sahihi, licha ya kuwa ni mchezaji mzuri ambaye tuna uwezo wa kumtumia katika mechi yoyote pale tunapokuwa tuna uhakika wa kupata matokeo. Amezungumza Cedric Kaze na kusema kwamba kikosi ni kipana na wanashukuru Mungu mpaka sasa kikosi kimeendelea vyema kabisa na mazoezi, na wanaamini kitafanya vizuri hapo siku ya kesho, kwa maana wanaamini mazoezi walioyafanya siku mbili tatu tangia wamefika nchini Mali basi yameweza kuwa na faida kubwa, kulingana wamekuwa wakifanya mazoezi ule muda sawa wa mchezo. Kwa hiyo inakuwa inawajengea confidence pamoja na utimamu wachezaji wale wale kuelekea maandalizi haya ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanatarajiwa kutimua vumbi siku ya kesho tarehe 26 Februari mwaka 23 katika uwanja wa Olympiacos, ambapo FC Bamako atakuwa akimkaribisha Yanga katika dimba lake la nyumbani. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni wasaa mwingine tena unakuja katika channel hii pendwa na bado haujafanya kusubscribe, basi kwa moyo mnyenyekevu kabisa tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand. Until next time, bye bye. Nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.